Tunaishi katika dunia ambayo tumezoea kujieleza kupita kiasi. Si kwa ajili ya kueleweka, bali kwa ajili ya kukubalika. Mara nyingi tunapunguza uzito wa maneno yetu ili kuwafanya wengine wajisikie vizuri na maamuzi yetu. Tunapunguza ukweli wetu si kwa sababu hauna maana, bali ni kwa sababu tunaogopa kuhukumiwa. Lakini kila mara unapoeleza sana maamuzi yako, unakabidhi mamlaka yako kwa wengine, hivyo unawapa nafasi ya kuamua kama njia yako ni sahihi au siyo sahihi, wakati siyo njia yao. Kuna nguvu kubwa katika kujiamini na kuna mamlaka katika kusema unachokiamini kwa msimamo na kisha kukaa kimya. Unapozungumza kwa uthabiti na kuacha bila maelezo ya ziada, unarudisha heshima ya sauti yako. Waache watu washangae, wakose kuelewa au hata wakose tafsiri. Hilo ni sawa kabisa kwa sababu sio wajibu wako kuwafanya watu wote waelewe. Jambo la muhimu ni kwamba unapaswa kufahamu ukweli ulioko ndani yako mwenyewe. Ukuaji unaanza pale unapoanza kuishi kwa kufuata malengo yako na si kumridhisha kila mtu. Mpendwa, usisubiri kila mtu akuelewe ili uanze kuishi maisha yako. Maisha ni yako, ndoto ni zako na mwelekeo ni wako. Fanya maamuzi kwa ujasiri na usiogope kukaa kimya wakati wengine wanakuhoji, kwa sababu si lazima uwaelekeze wote na wakuelewe. Cha muhimu ni wewe kujua unachokifanya, ni kwa nini unakifanya na matokeo unayoyataka. You are a brand, own your value.